Bana, karibu sana mpenzi wetu mtazamaji, popote ulipo, tunakaribisha sana katika channel yako pendwa ya Elly Media, ambapo wakati tunakusogezea taarifa zetu za umuhimu ambazo tunazidi kuzinasa kutoka vita mitandao mbalimbali, kwa maana ya social networks ikiwemo YouTube, Instagram pamoja na X na mitandao mingine ya kijamii ambayo inazidi kutisha kinoma noma kwa kutuletea taarifa mbalimbali ambazo tunazidi kukusogezea wewe kama mwanafamilia wetu. Bana, taarifa tunayo hapa mezani ni taarifa moko tu, au sio? Ni kwamba taarifa ya mtu mzima Diamond Platnumz ya napenda kumuita Simba toka mbuga ya Tandale kwa jina Nasib Abdul ambaye anazidi kutisha kinoma noma, au amezidi kuwaka kinoma, kwa maana kwamba niseme kwamba ni mwaka ambao unazidi kumuia vizuri kwa upande wake, kwa maana ni mtu ambaye anazidi kutisha sasa katika au kutanua wigo katika muziki wake wa nje ya Afrika, au sio bana? Bana, Diamond Platnumz anahitaji ngoma moja no more na star wa MOROCCO. Bana, kama unavyofahamu kwamba kule MOROCCO bana kuna mastar wao, lakini yeye kashatuahidi kwamba atakuwa na goma jipya kutoka na star wa MOROCCO, au sio bana? Kabla sija kupeleka kwenye taarifa yenyewe, tukianza kuzungumzia kupiga story mbili tatu, ni kukumbusha kwamba make sure bana una like, share pamoja na comment au subscribe katika channel yetu ya Elly Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Twende sawa. Bana, tukianza na taarifa hii bana, kupitia mitandao ya kijamii au YouTube, I mean Instagram account yake, ambako mtu mzima Diamond Platnumz ameposti kwamba Wasafi TV hii ni kubwa zaidi, kwamba yani wafalme wa viewers Afrika wamekutana, yani kwamba tajiri collab kati ya kistaa wa MOROCCO mwenye stream za ajabu, umeona, kwa jina la SAAD Lamjarred, umeona moja hiyo kwa jina la akaunti yake ambaye anaenda na Simba na Masimba Dangote kwa Diamond Platnumz, wengi tunamfahamu hapa 255 Bongo Tanzania. Ukurasa rasmi wa WCB kwa maana Wasafi Classic B, umeona amethibitisha kwamba hilo kwa kushare, umeona hilo kwa kushare picha yao ya pamoja akiwa studio na kuandika kwa huo wimbo wao utatoka hivi karibuni, umeona SAAD Lamjarred, umeona bana, ni SAAD Lamjarred akiwa na Diamond Platnumz ni coming soon, tumeidiwa hivyo bana. SAAD Lamjarred ambaye ana namba za kutisha kwenye digital platform yake, umeona platform ambazo zinatajwa kuwa na ngoma zenye views zaidi ya bilioni 1.1, au sio bana? Ni watu wengi sana ukiwa na viewers kama hao. Bana, ngoma 7 zenye viewers zaidi ya milioni 200, umeona ngoma 5 zenye viewers zaidi ya milioni 100 YouTube kule, umeona. Lakini pia Lamjarred, umeona ndio msanii wa pili barani Afrika wenye subscribers wengi zaidi akiwa na subscribers zaidi ya milioni 15.3. Kama unavyofahamu wazee wa mitandao mtanielewa sana, sio bana? Huku wa kwanza akiwa ni mwimbaji kutoka Misri akiwa anaitwa Mohamed Ramadan, umeona kwenye milioni 15.6 kwa utofauti wa milioni 0.3 kama unavyofahamu kwamba wawili hao wataisimisha, umeona, Afrika pale kolabo yao itakapotokea rasmi na North ikiwa na East wameungana hapo kwa pande za Afrika, barani Afrika. Je, unatamani bana? Swali linabaki kuwa kwamba je, unatamani ngoma iwe lini? Hiyo ni swali ambalo nitabaki kukuuliza yeye, ambako tumewakuta watu wawili bana, mtu mzima Diamond Platnumz na Sawa MOROCCO kwa jina la SAAD bin Lamjarred ambaye anazidi kutisha kinoma noma kama tulivyopokea hapo rekodi zake kupitia alivyoelezea kupitia mtu mzima Diamond Platnumz, kana japo wanatuahidi ngoma jipya ambayo zitazidi kutisha kwamba coming soon, ambayo inazidi kuwa na upepo kama Komasava kama unavyofahamu bana. Kwa hiyo tujiandae wala tukae mkao wa kula. Japo nikupitishe katika comments chap chap katika muda uliobaki kwamba pitishe katika comments za mitandao ya kijamii kwamba watasema huku ni kama chege huyo bongo huku na hii bana wa Tanzania ndivyo walivyoamba. Huku kasema kwamba watasema huku ni kama chege huyo bana, lakini Anyways, ngoja nisicomment kitu chochote, lakini sisi tunasema ukinunua gari jukumu la mafuta tuachie sisi, au sio bana? Haya bana, kwani Mondi ni mbongo huku TZ washamshindwa akina Komi number 1, umeona, au sio bana? Mwingine ikasema kwamba Diamond amua kumwachia Harmonize Tanzania. Haya bana, azidi kutamba bana. Haya bana, kila la heri katika kutamba huku Tanzania. Mwingine kasema kwamba wataimbaje, imbaje imbaje, maana da jamaa anaimba Kiarabu. Haya bana, maana kwamba nikwambie kwamba inawezekana, kwa maana kwamba kila mtu anapiga verse yake, afu unajua mambo ya kufundishana, hamna jambo jipya chini ya jua bana, kila kitu kinafundishika au unaelewa. Mbona kama kolabo ya Regina ilitokea, kwa maana kwamba naye alikuwa anaimba sio ni Kiarabu kile sijui, lakini mwingine ukasema mambo kwa ushahidi, wait and see bana, utapata hivyo kama uamini bana, atufundishi imani au sio ba. Lakini mwingine akasema ukinifollow natumia elfu huyu bana na tangazo lake bana ambalo sitoweza kurusha hewani hapa, au sio bana. Huyu mwingine akasema yes we are open kila mahali, lakini mwingine akasema Tanzania sio Afrika, so una maana gani? Haya bana, asante kwa kutoa comment zako. Mwingine Wasafi TV, mbona huu mwandiko ama kaka Romy Jons, sema tu mmebadili kuweka kwenye herufi ndogo, lakini yeye anatumia bana. Ni moja wapo ya comments pia, lakini fans forever. Lakini huyu mwingine alisema ukikuta jirani yako anamfananisha Diamond na msanii yeyote wa Bongo Flava, mtie kofi au ruksa kamroge au aumwe mafua, au sio bana? Haya bana, atasingizia, si unajua muda huu wa kiangazi na ni mambo ya vumbi vumbi hapo kwa wengi. Lakini mwingine akasema kwamba ila Simba nao wameamua, umeona, mtafuta mwenyewe, kumtafuta wenyewe, umeona, au wengine wacha wakazane kutafuta sawa. Mwingine kaeka emoji ya fire, mwingine kasema kumekucha wa Tanzania bana, nasema na makucha yake. Lakini mwingine kasema nauza dildo, lakini huyu naye ana vifaa vyake, lakini ambayo tangazo ambayo sitoweza kurusha hewani sasa hivi bana. Mwingine kasema mambo ni kwa ushahidi sawa, wait and see, kama nakwambia tena kwamba Konde Boy, call me number one Bombo Crack T, au sio bana? Haya bana, yaani lazima tuwaoneshe YouTube channel yake, maana kwamba hawaki kusema ni msanii mdogo. Haya bana, Diamond Platnumz bana ni msanii ambaye anajulikana ulimwengu mzima na kila mtu asema Sawire hata kimoyomoyo, au sio bana? Nitawauzia kila kitu huyu mwana taarifa. Lakini mwingine akasema remix ambayo ingekuwa moto ni ya kuchukua master wa kila hizo nchi sawa. Huyu naye anani ni moja kwa comments ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Kama nikukumbushe kwamba na wewe nikuachie nafasi ya kutia comments zako. Bana, usisite kulike, kushare, comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Bana, hatuna ziada, utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya hivyo. Mimi na sign out.